Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Aliyechaguliwa kuwa naibu katibu mkuu kwa upande wa Tanzania Zanzibar ni ndugu yetu Musa Kombo Musa na yuko hapa. Aliyechaguliwa kuwa naibu katibu mkuu upande wa Tanzania Bara ni Rehema Samu Kahangwa, yuko hapa. Na aliyechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama ni mwanasheria wakili msomi Elizabeth Martin Mhagama, yuko hapa. Kwa upande wa makamu wenyeviti waliochaguliwa kwa upande wa Zanzibar ni Haji Ambari Hamis, na upande wa Tanzania Bara ni Angelina Mutakiwa. Na aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama ni James Francis MBATIA. Hiyo ni safu ya viongozi wakuu sita, yani ofisi ya mwenyekiti na ofisi ya katibu mkuu. Na kwa misingi ya nembo yetu ya chama ambayo tulipambana, tumetumia lugha chanya, niondoe neno pambana, tuliokuwa tunaipigania kwa hoja kwamba kuwa na usawa wa jinsia tangu
Mkuu kwamba Rais Magufuli.
Okay. Nakumbuka kwenye mkutano mkuu nilisema hakuna anayepinga swala la reli, kujengwa reli. Nikasema ni jambo jema kujenga reli standard gauge, tunaunga mkono, inatumika na Watanzania wote, haibagui chama hiki wala hiki, ni uthubutu wa hali ya juu. Lakini inaonekana kusuasua, japo inatumia zaidi ya trilioni 7 kujenga. Nikasema dunia leo, nakumbuka.
Subscribe MCL Digital.